Peleka mgagani kajana mama, naomba usimwage, nitunzie takapotoka shambani le na usizani utani, mavuno shambani yajakoma, jibane bane hata unga kwa jirani kaombe.
Bana, mambo vipi? Mimi kwa majina naitwa Dennis Kaseza William, kwa majina ya sanaa naitwa Machunda The Voice, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava.
Hizi shida na matatizo tujambiwa sisi, kaza roho, piga moyo konde, amini yatakuisha.
Harakati zangu za muziki rasmi nilizianza 2010, lakini kwa mara ya kwanza niliingia studio 2013 nikatengeneza nyimbo yangu ya kwanza.
Amini maisha safari, twengoja yetu heri, atabariki Jalali, tuishi maisha fani.
Nyimbo ilijulikana kwa jina la Lonely, wakati huo nilikuwa nikiitwa Danny Prince. Lakini baadaye nikawa nimeacha, nimeingia kwenye muziki wa asili ambao nimefanya kwa miaka kadhaa, nikawa niko kimya.
Amini maisha safari, twengoja yetu heri, atabariki Jalali, tuishi maisha fani.
Lakini hivi sasa nimeamua kurudi na kwenye harakati zangu za muziki wa Bongo Flava.
Nivumilie, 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 haya yote ni kwa muda.
Mbele yenu leo nipo kwa ajili ya kazi moja tu, kuitambulisha project yangu mpya. Nyimbo inaitwa Nivumilie. Audio imefanyika Mwanza katika wilaya ya Ukerewe chini ya producer Mtata on the Beats. Studio inaitwa Ninja Go Empire Music ambayo iko pale Ukerewe na Nsio.
Haya yote ni kwa muda.
Na kwa upande wa video amefanya director Joseph Mbugi pamoja na Mposo Junior ndio ambao wamefanya video hii. Video hii imefanyika pande fulani hivi za Bagamoyo, Pwani huko. Unaweza ukajiuliza sana ni kwa nini sio Mwanza, kwa nini sio Dar es Salaam, kwa nini Bagamoyo?
Na mbono nainama ama nimekukwaza, na usitoe machozi kisa jana tulilala njaa.
Bagamoyo kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo vinatufanya sisi tusafiri kutoka kwenye mikoa yetu kuja kufanya kazi huko. Lengo ni kufanya kitu kizuri na kuweza kukileta kwa nyinyi watazamaji.
Moyo wangu nasonona unapokosa cha kupaka mwilini, na hata ukiumwaoma sina pesa kwini.
Na changamoto ambazo nilizipata kwenye video hii, ziko sini ambazo nilitakiwa mimi nizicheze kwa wakati huo, lakini akili kidogo na mawazo yakawa yako mbali.
Moyo wangu nasonona unapokosa cha kupaka mwilini, na hata ukiumwaoma sina pesa kwini.
Mfano, kuna ile sini ambayo unacheza na yule mwanamke, ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza mimi naonana naye hivyo.
Hata nikiwa sina pesa kwa nawe inanitosha. Chonde usifanye visa kantesa kawale, hata nikiwa sina pesa kwa nawe inanitosha.
Lakini pia
Chonde usifanye visa kantesa kawale. Nivumilie, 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 haya yote ni kwa muda. Nivumilie, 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 haya yote ni kwa muda. Nivumilie, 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 haya yote ni kwa muda.
katika video hii changamoto kubwa ilikuwa ni siku ya kufanya video, siku ya kushoot, siku ya kwanza. Zile clip ambazo nimeshoot na yule mwanamke ambaye ni video queen kwenye video hii zilikuwa sio rahisi sana, lakini nazipenda pia.
Haya yote ni kwa
Lakini kwenye hii video ni kama script zote mimi nazipenda, kuanzia director alivyocheza na kamera, tulivyokaa, tulivyoshoot wakati wote, nimependa hii.
Haya yote ni kwa
Na video hii wako watu wengi sana ambao wamehusika kuhakikisha safari hii inafikia hapa ambapo tumefikia, na leo tunaitambulisheni kwenu.
nivumilie, haya yote ni kwa muda.
Safari ya kutoka Musoma kufika hapa imeratibiwa na ndugu yangu CHIRSTOPHER KIRASA almaarufu kama Babu, ndiye aliyeratibu safari hii kutokea Musoma mpaka kufika hapa. Lengo ni kutafuta kitu kizuri. Director aliyefanya video nimekwambia tangia mwanzo anaitwa Joseph Mbugi pamoja na Mposo Junior ndio ambao wamesimamia harakati hii mpaka inakufikia.
Na mbono nainama ama nimekukwaza, na usitoe machozi kisa jana tulilala njaa.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa wale wote ambao wamesababisha kazi hii imefika hapa. Shukrani zangu za kwanza kwanza nizipeleka kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye ametupa pumzi ya sisi kuweza kufanikisha kufanya zoezi hili na kukamilisha kazi hii.
Moyo wangu nasonona unapokosa cha kupaka mwilini, na hata ukiumaoma sina pesa kwini.
Lakini shukrani zingine za dhati sana zimfikie mamangu mzazi ambaye yeye ndiye ananipa moyo kila siku mimi kupambana kuweza kufikia ndoto zangu.
Moyo wangu nasonona unapokosa cha kupaka mwilini, na hata ukiumwaoma sina pesa kwini.
Lakini pia shukrani za dhati sana zimfikie ndugu yangu CHIRSTOPHER KIRASA alimaarufu kama Babu.
Hata nikiwa sina pesa kwa nawe inanitosha.
Lakini pia shukrani za dhati zimwendee aliyekuwa video vixen kwenye nyimbo hii Agnes, mwanafunzi kutoka chuo cha Kasuba pale.
Chonde usifanye visa kantesa kawale, hata nikiwa sina pesa kwa nawe inanitosha.
Yeye ndiye amehusika kama video vixen kwenye video hii.
Chonde usifanye visa kantesa kawale.
Lakini shukrani za dhati ziendee ndugu zangu wote ambao wapo kule Ukerewe wakiongozwa na Masungwa, ambao wao kwa chochote chao ambacho walinisaidia mimi kiniwezesha kusafiri kutoka kule na kufika hapa Bagamoyo.
Nivumilie, nivumilie, haya yote ni kwa muda.
Shukrani nyingi sana za dhati ziendee wote hao.
Nivumilie,
Mwisho lakini si kwa umuhimu, niwashukuru watazamaji wote ambao mtakwenda kuitizama video hii, na niwashukuru wale wote ambao mko nyuma yangu kunisupport kuhakikisha ninaendelea kupambana na harakati zangu za muziki.
nivumilie, haya yote ni kwa muda. Nivumilie, nivumilie,
Asanteni sana.